Mnajua mimi nakujanga hapa sana. Kuna wakati nilikuja hapa nikaongea na watu wetu ya jamii ya Omogusii hapa na tukiomba kura ya Mama Simba. Kwanza nawashukuru sana kwa kumpenda huyu mama na kumpatia kura. Ile kiti anaomba hata kule mbele, tafadhali mumpatie. Iko sawa, iko sawa. Na wale wanampangia pangia tunawaambia watulie, kwa sababu kura bado haijafanya nini? Haijafika. Lakini ya pili niongee na watu ya Kiambu kidogo. Point tu mbili ama tatu. Nilikuwa naeleza watu the other day in Tetu, tukiwa kule Nyeri County, ya kwamba tuache hii siasa ya kupiga kura ati kwa sababu kuna mtu unataka kupunish. Wewe unaamka unasema mimi nataka kupunish so and so akae nyumbani. Kila mtu anaenda tu nyumbani, hakunanga kitu kubwa ati umepunish mtu ati sasa wewe tunakupunish uende nyumbani. Hakuna, hiyo si punishment. Amuka ukienda kupiga kura kupigia mtu. Ukiangalia hata hii Kiambu County, wakati mlipiga kura wakati fulani, sasa sisi tumekasirika na Kabogo tunataka kumpunish, mkapatia mtu mwingine hapo. Baadaye mkaanza kulia. Baada ya kulia mkasema huyu mtu tunampigia kura, huyu mwenye yuko tunamtoa, tunaenda kupunish yule. Hakuna mtu unapunish, unajipunish. Unajipunish. Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa.
Hata saa hii hiyo story mnaambiwa sijui oh tunataka kupunish sijui nani, sijui nini. Ukiuliza wakati unataka kupunish sijui oh tunataka kupunish rais sijui nini, ukiwekewa ile group ingine waweke tu kando hapa. Uulize kwa ile group, uangalie tu 1 2 3 4. Ni nani ule ako na composure ya kukaa rais? Yaani wewe mwenyewe tu, wacha hii tu kuimba tu oh sijui tunaimba, weka tu wote pamoja kwa ka group pamoja. Uangalie ni nani ule ako na ile composure yenye you can confidently say sasa tutatoa huyu rais tuweke huyo, ni nani? So nyinyi wote mnasema ni two term. Mnasema ni two term. Wacha niwaambie, mtu akiwa impeached hawezi simama kiti kisheria. Mimi ni wakili na profesa yuko hapa ni wakili. Huwezi, you cannot lead people to nowhere. Lazima ukuwe na option. Hata wakati nyinyi mliimba hapa mkisema oh Uhuru maliza uende, kulikuwa na option ya Ruto. Saa hii mkiimba uimbe uimbe, uko na option gani? Hauna. Ni kuimba tu, kuimba, kuambiwa imba, sema hivi, sema hivi. Na ukiangalia kwamba hao watu wakiwa katika kiti, deputy president, the former deputy president akiwa katika kiti, hii Thika huku muona. The only thing mimi nilikuwa naona ni kuvaa miwani ni vizuri, kuvaa goggles, kukaa kama kanda bongo man, kutembea town, kusema sasa niko sawa. Wakati huo sasa umeisha. And that is what we are telling you. Tafadhali watu ya Kiambu, tuwache emotions so that we pige kura na right choice na kuchagua viongozi ambao wanafaa.
Thank you. Thank you.
Munasema two term.
Yes.
Munasema two term.
Yes.
Munasema two term.
Yes.
Hebu nione two term. Hebu nione two term.
Yeah. Very good.
Hebu nione two term. Sasa nikiuliza swali, nyinyi mseme two term.
Very good.
Nikiuliza swali mseme namna gani? Nikiuliza swali mseme namna gani?
Two term.
Ndio waone tuko hapa Kiambu. Sasa tunasema William Ruto.
Two term.
William Ruto, ukileta maji, ukileta barabara, ukileta manyumba, ukileta mchango, economic empowerment, SHA.
Two term. Two term. Two term. Two term. Two term. Two term.
Yes, hii ni Kiambu na imeamua. Asante sana. Mungu awabariki.
Thank you very much.
Mimi pia ninasindikisha na shilingi 100,000. Asante sana.
100,000. Thank you very much. Asante. Wapi nduru ya Kawanjiku?
Thika hoye!
Mheshimiwa Kawanjiku.
Asante. Thika hoye! Ai, ai, ai. Thika hoye!